Armed goons allegedly working for a powerful private developer invaded the College of Insurance in South C, Nairobi on June 6, 2025, violently taking over part of the institution's land, home to Kenya's largest convention center, the Edge Convention Center. Eyewitnesses report that at 2 p.m., dozens of men wielding bows, arrows and crude weapons stormed the premises, attacking security personnel and staff before fencing off a section of the land.
6 mwezi wa 6 2025 kuna watu walikuja College of Insurance, walipitia gate B wakaingilia hapo saa 8 na wakavunja vitu, wakakuja wakapitia New Hotel, TH Hotel, wakaingilia hapo wakaenda mpaka College of Insurance wakiwa na mishale. Mishale walikuwa wanafukuza watu, isipokuwa kuna jamaa moja yule alipigwa hiyo mishale, tujui alipelekwa hospitali gani, bado tunafuatilia. Kufika hapo CCTV zilikuwa zinachukua vile iko, na hii ndio vile kulikuwa. Nia yao walikuwa wanadaisha ya kwamba kuna shamba yao college inasema ni yao. Hiyo ndio walikuwa wakifanya kupiga watu wa college wakisema ati shamba ni yao na ni ya college. Sijui ni ya college ama ni ya juu. Mimi ni customer na nilikuwa hapo, nilijionea hiyo maneno vile ilikuwa. Ulichukua kitu kama 30 minutes. Kulingana na vile walikuwa ni juu ni watu walikuwa na mishale, hakuna mtu wowote anaweza tembea hii town na akose kushikwa na ana mishale kulingana na serikali yetu ya na vile watu wanafanyanga. Tuliona ni ya kwamba maybe kulikuwa mmoja wa mapolisi walikuwa ndani juu walikuja ni kama walikuwa wameskotiwa.
Moments later, lorries loaded with sand, ballast and building stones rolled in, and the construction of a new perimeter wall began, despite an ongoing case over the disputed property. Sources within the institution claim Lang'ata police and local leaders have failed to act, raising suspicions of high-level influence protecting the developer.
Sikupiga ripoti yoyote, mimi nilijitoa nikaenda zangu juu ya usalama wangu. Kuna kijana mmoja alijeruhiwa, isipokuwa sijajua alipelekwa hospitali gani. Mambo kama hii inafaa watu wafuate sheria na vitu ni kuelewana na kufanya utaratibu. We are brothers and sisters. Hakuna ati wewe ndio uko above the law unaingilia kuumiza wale wengine, wale wadogo. Kila naweza kutoa wito, tufuate vile inafaa kuwa. Kama shamba ni ya college, irudi college. Serikali tufuateni sheria.
The land in question is at the center of a protracted legal battle under the Environment Land Court, case number 816 of 2012. The court had previously ruled in favor of Insurance Training and Education Trust, the institution managing the property, declaring them the lawful owners. However, the private developer has ignored court proceedings, proceeding with the illegal occupation before the case's final determination. While the developer's identity remains undisclosed, sources allege deep political connections shielding them from prosecution. The brazen takeover mirrors past cases where well-connected individuals exploit legal delays to seize public and institution land. The incident has sparked fury among students, staff and activists who accuse authority of abetting land theft. All this invasion was captured on the institution's CCTV.
Yes, that is on Thursday. When I came up and saw that there are guys who came in, they knocked up down the gate. From there they came in, they started doing some fracas there, they raised, they started lodging around the ground. Around the ground. Then the material, they came in with lorries, they put all of the sand and ballast. Then on, I came here, then the following The following day on Friday, well, that is when I saw things happening here. Guys running around the corner, only to realize that they had arrows. And I was in that range where they shoot, they plug in the arrow to that glasses there, and on the same time, they plugged all the lights, ground lights, which are within the compound. Then from there, the guard security came in and the area was gone. Yeah. Yes, I saw one person, and the same case, the person was injured. There was a guy who fled him. That's a good Samaritan, to Kenyatta National Hospital. Yeah, and he was treated. I think as the conversation goes through the day today, the guy is in good condition. I think this is the land belongs to College of Insurance. That's what I understand and what it was there. Now, it was the motive that that land was being grabbed by other tycoons from outside. Yeah, we are being, that area, there are some big functions which has been here. There was a hair, there was what, there was big functions which have been going here, playing ground, the students. Now, to me, that's how the ground belongs to College of Insurance.
Sawa, kwa majina naitwa Musa Njoroge. Nimekaa hapa college kutoka 2019 wakati ya COVID. Hiyo kiwanja iko na issue, nimekaa hapa kama bado iko na kichaka, hata mimi ndio nimefyekanga kama iko kichaka sana. So from that time ilikuwa ikifanya tu kazi hivyo mpaka until hiyo Friday. Ndio watu waliingia na mamshale na marungu wakaanza kufukuza watu kwa kiwanja ati ni yao. Sasa mimi pia nilikuwa mmoja wao walifukuza mpaka kwa masabambi kote huko nyuma na mishale. Sasa kutoka hapo sikujua cha kinaendelea. Sasa kurudi leo nimepata mjenge nitaka kuendelea ndani na wamebomoa machuma, tukabeba zingine, zingine wamekatalia. Ni hizo tu. Kiwanja ime hold event mingi hapa college. Kwanza ile, for example, kulikuwa event nyingine ya Wachina imehold hapa, imehold ma events mingi mingi sana. Mi kiwanja vile huwa nafanya kazi ndani naona ni ya college, sababu hata wall yake imejengwa kama niko hapa ndani, kama niko tu huko ndani imejengwa kama niko hapa. Mi naona kiwanja ni ya college. Okay, kuna vijana wanasema walijeruhika, lakini siwajui ni kwa nani, lakini mimi nasikia tu mafununu, kuna wengine waliumia, walipiga mishale. Sasa sijui vizuri, lakini kuna fununu wengine wawili waliumia. Haya. Sababu mimi vile nilikuwa vile nilienda mbali, singeweza kurudi tena nyuma. After hiyo vurugu ndio nilipata serikali ya mapolisi sasa wako huku, wakakuja wakasettle hiyo kitika, hao watu wa mishale wakasonga. Sasa kutoka hapo siwezi jua chenye imeendelea mpaka leo, wakaamua wakaanza kuanza kujenga. Wanasema wanajenga perimeter wall, mtu asione hiyo kiwanja tena, watoe watu wote ndani. For example, mimi niliambiwa mmoja wao ndio ule mfuate, na nikafuatikana hivyo mpaka nje. Hata wenye walikuwa kwa maji, makastoma walikuwa wanakula hapo kwa pool, kila mtu alikimbia wapate wenye wanajificha. Mambo ya ardhi inafaa serikali wachunguze vizuri, sababu hiyo inamaliza watu mpaka Moshago huko wamalize. For example, kama Friday sasa ingenipatikana na hiyo mishale, si ningeumia. Afadhali washughulike na hiyo kiwanja hii, waone ni ya nani, wapeane, waache kuleta vurugu mingi. Sijaona kisanga yote hiyo kiwanja, mimi ndio nimevyeka kama iko kichaka kubwa, saizi iko sawa, hata football wanachezanga wanafunzi wanachezanga ndani. Sijaona kisanga kwa hiyo kiwanja. Hiyo kiwanja inabebanga magari zote, hata hiyo wageni kutoka nje na wanakujanga wanapakanga wanapaki hiyo kwa hiyo kiwanja. Hiyo kiwanja inabebanga magari mingi sana. Kwanza hiyo time sasa ndio hata mimi pia napatanga wira, sababu wanaambia nifyeke ndio wageni wasikanyage nyazi, nyazi usifanye nini. Mimi ndo nashughulikanga naye hapo sana sana. Sasa mimi nilikuwa nafanya nikijua ni kiwanja ni ya college yetu huku. Kwanza kiwanja kichukuliwa vile hawa jamaa wanasema, kita kwanza kazi yangu itakuwa imepunguka.
College watakuwa wamepoteza makastoma sababu wanasema hiyo njia wanaweka perimeter wall. Hakuna vile customer atazunguka mpaka huko nyuma bypass akuja kula na pale kwa gate. Tukawa tumepoteza makastoma wengi sana. Hiyo njia yote inakulwa. Hata vile kwa tunabeba hizo machuma wanasema hata kesho tutapata tumechimba hiyo njia, wataki tuone chochote ndani yafanyika kwa hiyo kiwanja. Shughuli okay, siko sure but mimi nasikia tu mara sijui ni Oriamo gani na but siko sure. Mimi nasikia tu kwa mdomo wa watu ati ni Oriamo amegrab sijui nini, lakini sijui ni shughuli nani amesimamia nayo kabisa. Sababu siwezi ona mtu. Mimi naona tu wenye watu wamejenga mabambo sawa wakwanya, sasa mtu mwenyewe umuoni.